Wewe tena umekuja na hasira zako hizo na kuona kabisa tutaelewana.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside.
Yaani na kuangalia na kukadiria hivi ndio mimi nilikuwa nahangaika kila siku nakuja kukubembeleza wewe. Yaani ndio maana hata nikutapika, yaani umenitoka. Yaani umenitoka. Anyway, leo sijaenda na hizo pigo. Leo nimekuja kufuata nguo zangu. Nadhani mimi na wewe tulishamalizana eh? Nimekuja kufuata nguo zangu, kila mtu apite na 50 zake. Nisije nikaziacha huku nguo ukaenda kwa bibi yenu kwa babu yenu mkaniloga. Nimekuja kuchukua nguo zangu leo. Hakuna cha kujitilisha huruma hapa leo. Nimekuja tu nifuate nguo zangu nipite hivi. Sina maneno mengi leo.
Unajua unanifurahisha sana. Mwanzo ulikuwa unakuja mwenyewe unajishaua shaua hapa. Oh, je, nakupenda. Sijui nini nini. Wololo yaye, mambo mengi sana. Ila sasa hivi unaanza kujifanya unanibwekea na kuangalia tu. Na usinichukulie mimi mnyonge kiasi hicho ujue. Na bado kuna kitu unanificha. Sasa nataka uniambie, wewe una mimba au hauna?
Kwa hiyo nikiwa na mimba wewe inakuhusu nini? Hiyo mimba umeibeba wewe. Hiyo mimba umeibeba wewe. Hali ya kuwa na mimba au kutokuwa na mimba wewe unaisikia wewe? Unaisikia? Sasa mpaka mimi nimekaa kimya maana yake hiyo mimba haikuhusu. Mimba haikuhusu, sawa? Mpaka nimeona nisikwambie jua mimba yangu haikuhusu na uhusiano chochote na mimba yangu. Ni ya kwangu, nimeibeba mimi. Sawa? Sitaki kuongea sana. Nipe nguo zangu. Kama huwezi kwenda kufuata hizo nguo, naenda na vurungunyua hadi mikoba yenu huko na toa nguo zangu napita hivi. Alafu sasa usijisaulishe na hiyo t-shirt na kuvua hapa hapa. Wewe umenizoea wewe.
Na mimi si nishakwambia mambo yaishaisha. Wewe bado umeweka moyoni hayo, ndio maana nakusumbua.
Huna nguo alizokununulia kibonge? Huna. Huna. Huna haya, hunitaki afu nguo zangu unavaa. Unaniletea mara yako hapa siku ile kapike, nimekuletea nini kapike? Nguo anashindwa kukununulia, anashindwa kustiri. Tena koma. Kanichukulia nguo haraka.
Yaani unataka iwe kama wimbo wa taifa yani. Kila siku tuimbe ule ule. Mimi nishakwambia mara ngapi kwamba wewe sio mpenzi wangu bwana? Au kuna siku labda wewe umenisikia mimi nimesema kwamba sijui nani ya bujubuju mimi nakupenda. Ulishanisikiaga mimi nazungumza maneno kama hayo? Mbona unaweka moyoni ndio maana nakuumiza. Mambo mwenyewe hayapo. Yaani kichwani kwangu hayapo. Lakini wewe ndio umeshaweka sasa kama attendance. Kila siku lazima uzoe nalo. Ah! Kwani tunaelewa kwa staili hiyo? Maisha hayapo hivyo bwana. Afu ule pale ameletwa na mdogo wangu ule ujue hapa nyumbani. Sasa mimi namjulia wapi? Ukute mwenyewe amenipenda kwa sababu ya mdogo wangu tu. Hanipendi kihivyo, yani kusema kwamba amenipenda kutoka moyoni kihivyo. Ila amenihurumia tu kwa sababu ya mdogo wangu. Anataka mdogo wangu apate furaha. Lakini wewe ndio umeshang'ang'ana nalo sasa. Kila siku lazima uimbe nalo yani. Tukiona lazima tu iwe ndo kisingizio hicho. Sasa unadhani tutaelewana?
Yule mwanamke humjui eh? Kwa nini siku ile nilikuwa nataka nikuite mume wangu kanziba mdomo?
Sasa ulitaka mimi labda niamshe popo hapa sasa, sijui niseme kwamba huyu hapa ndo wangu ili mpigane au? Afu mimi sio vitu vyangu mimi kugombanisha watu ujue.
Nusu unipigize ukutani mtoto watu nife. Si kwa sababu mstiri yule mara yako. Sasa nakupa option moja. Kama unataka haya mambo yaishi, mwite huyo kibonge, umwambie mbele yangu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Na mimi na wewe ni mke na mume. Aidha kabisa umwambie kwamba huyu mwanamke ana kiumbe changu. La si hivyo, mimi na wewe hii bifu hailiishi. Shanielewa. Yaani mwite yule kibonge, yaani wewe lengo lako utuchezeshe hapa mipira hapa wanawake wote tuonekane wajinga eh? Mimi hapo nakuja kunibembeleza kivyangu na huyo mwanamke unaenda kumbembeleza kivyako. Ha? Mimi unanilisha matango poli na yule dada unamlisha matango poli. Alafu siku na siku tunakuja hapa tunakutana. Kitokee nini? Wewe mwanaume mzima sisi tunakugombania kwa kipi labda? Kwa kipi haswa?
Na kuangalia tu nabwatuka mwenyewe. Chunga maneno yako naongea hapo ujue. Kuna siku wewe utakuja hapo nalialia afu mimi nitakupotezea. Sikia basi sasa. Wala sio kesi. Alafu kukaa tunabokeana hapa inakuwa sio vizuri kwa sababu sisi watu wazima bwana. Mimi na wewe natakiwa tukae mambo tuyamalize. Wewe nisikilize mimi. Mimi nishakuelewesha. Yule pale mimi sijawahi kumwambia hata kama nampenda bwana. Sasa kwa nini kila siku mimi niimbe wimbo mmoja? Alafu isitoshe unasikia nikwambia kitu kimoja. Mimi hapa na machungu mdogo wangu. Tangu siku ya nne sasa hivi hayupo. Siku ya nne sijamuona mdogo wangu.
Unanipa hizo nguo haunipi? Naona unaanza kujizungusha sana. Unanipa nguo hunipi? Niende mwenyewe. Maana si kibonge yako anachana kukununulia nguo kukustiri. Nipe na shati yangu.
Sasa mambo ya shati yanaingiliana wapi? Mbona kama unataka kunizalilisha saa mbele ya watu na wewe? Kashati umenunulia ndio na sikatai. Sasa ndo unakachukua mbele ya watu kwa masalio kweli?
Unanipa nguo hizo unipi? Yaani kama mtu nimesemaje? Yaani kama hutaki nipwayuke unikuzalilisha. Hiyo shati iweke kwenye nguo zangu nilizokununulia, iweke niondoka na nguo zangu. Sitaki kuongea sana. Toka.
Sawa.
Kachukue, changamka. Sina muda wa kupoteza hapa. Ya kuchemsha magimbi kama siku ile.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word. Some carry problems so heavy, even if they try to explain, no one can truly fix them. This world is full of secrets.
Ehe, nilikuwa nakutafuta mtoto wewe. Ngoja kwanza nifunge, alafu nitajie jina langu la utoto naitwa nani? Haya, wewe Antidenti Kologeti eh? Wewe Antidenti Kologeti, nakuuliza bibi wa Minato, Wa kutamba. Haya, nataka uniambie hii simu ulimpa mwanangu ya nini? Chap chap, unapotezea muda.
Wewe tusiongee sana. Si unajua
Usinizuie kuongea. Wewe unajitamba siku ile hapa eh. Mume wangu kalala, mume wangu hivi. Sasa unaniambia nini? Hii simu ulimpa mwanangu ya nini? Wewe labda nikwambie tu mambo yako yote nimeshajua. Yako hapa. Kione vile. Yaani mtoto mdogo unafikia hatua unawekea wanaume dawa ili iweje? Jamani, mtu na sisi mwenyewe mnalosoka sana. Eh? Kwani mwanaume akupendi mpaka umwekee dawa?
Naye usiongee mambo yana.
He, we! Na hii simu naenda kumpelekea ule fundi Jafari pale anirekebishie, aifanye kila kitu. Hii simu nachukua.
Ana mama nani? Haya mambo si yanaongeleka tu.
We, mambo yanaongeleka wapi? Na wewe usinifati. Mimi naondoka na usinifati. Na nitakachokufanya. Mbona dunia itazunguka?
Ndio nataka na hizo nguo sasa. Eh? Mbona hii hujaeka? Na sio nijue nakwambia. Nipe vua vua kabisa. Vua je, vua. Eh. Nitizame vile.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word. Some carry problems so heavy, even if they try to explain, no one can truly fix them. This world is full of secrets. There are pains you can go through for a very long time without seeing even a small light of the happiness. You keep waiting for like a miracle. Pain has become a part of my life.
Hey, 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 hey. Hey.
Nipishe, nipishe.
Ah, ah. What didn't? Calm down, tulia. Mbona hai hai?
Nipishe.
Ah ah, taratibu eti.
Nipishe, wewe nina haraka mimi.
Sawa, taratibu sasa.
Nipishe, nipite Black Mamba.
Eh eh. Si shati la Jay hili.
Nguo ya Jay? Ana hela ndugu yako kununulia nguo? Ana hela?
Hey. Kumbe hadi nguo unanunuliaga wewe?
Wewe mambo mengine hayakuhusu. Usinitibue tena wewe nyongo, unasikia eh?
Tulia basi, wewe ni mwanamke. Tantalila nyingi za nini?
Wewe mambo mengine hayakuhusu. Usinitibue tena wewe nyongo, unasikia eh? Siku yangu imeenda vibaya sana Black Mamba, toka hapo. Usiniletee mambo meusi kama rangi yako, sawa eh? Nipishe, nipite, mimi nimechanganyikiwa na mambo yangu hapa.
Wewe hujaiba hizi nguo kweli wewe? Maana kwa jinsi ninavyokuona, mwili kabisa mwili unazungumza huko ulikotoka ni kama ni mtu umetoka kufanyaje? Kufanya nini? Vurumai, masuala ya ngumi. Alafu umeshikilia nguo. Niambie vizuri. Hizo nguo umezitoa wapi? Ah, White Dent. Niambie tu ukweli usinifiche. Hii nguo ni ya Jay, mimi naijua hii. Alafu ananiambia eti nguo ni ya kwangu. We, hiyo mimi naijua. Alafu kwa jinsi ninavyokuona na mambo ulioniambia juzi, nikijumlisha hapa naona kabisa wewe unataka kumpiga. Sasa wewe hayupo ndani, umeenda umeingia umechukua nguo zake zote, umezifanya shui. Na yule baba hana nguo, nikauka nikuvae.
Alafu Black Mamba usiniletee usikuagize kama rangi yako wewe, unasikia?
Sasa hapo unakwenda kufeli.
Oho.
Usiwe na hasira mtoto. Mimi wewe
Sema haraka haraka bwana, mimi naondoka hapa.
Kwa hiyo nataka kumfilisi mpaka leo t-shirt. Na hii ndio nguo yake ya kutokea na kashati fulani kamoja hivi. Kakoja hivi kashati kama kabeli. Antu nguo tu hili tu. Afu sasa niambia nipishe nipita na haraka zangu, niambie ukweli. Ah, hizi nguo nahisi kama umeiba hizi. Maana kwa jinsi ninavyokuona hiyo hai hai, eh? Nikiangalia mwili kabisa mwili unaonyesha umetoka kufanya vurugu. Sio niangalia.
Black Mamba.
Unasemaje?
Yaani hapo tu ndo tunapopishana mimi na wewe. Mwanaume haitakiwi wewe unabwata hivyo ndugu yangu, usipige makelele sana. Ongea taratibu bwana, calm down. Hmm? Sasa Black Mamba, mimi nataka nikwambie jambo mwenzio.
We, hapo hapo. Hapo hapo. Hayo mambo ya nikwambie kitu Black Mamba mimi naijua hiyo. Usiniingize kwenye mitego. Maana kwa jinsi nikikuangalia na nguo zilivyoshika hivyo. Oh, kwanza nikusikilize unasemaje?
Ai. Usikaze hivyo na wewe nini? Hivi nikwambie kitu. Hivi unajua una kitu sana wewe. Yaani bonge handsome boy.